Ni taarifa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanasoka na habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo katika kurasa za michezo kwa asubuhi ya leo. Gazeti hili Mwanasoka linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, na tukitazama magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Habari Leo Jumapili ya leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli afuta safari zote nje, watendaji sasa kwenda vijijini kutekeleza ahadi zake, TRA ikusanye kodi zote za wakubwa, asiogopwe mtu. Januari shule hakuna ada, mikopo vyuoni bila usumbufu. Ni taarifa hii katika ukurasa wa 8 ikiambatana na habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akiwa katika kikao na baadhi ya watendaji wakuu wa serikali wakiwemo makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu wa wizara zote, gavana wa Benki Kuu BOT na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, Ikulu Dar es Salaam jana. Manunuzi ya serikali kuondoka na watu ni taarifa katika ukurasa wa 8, na hivi ndivyo ambavyo gazeti hili limeandikwa kwa asubuhi ya leo likiambatana na habari picha hiyo ikimwonyesha Rais John Magufuli akizungumza na watendaji kutoka wizara mbalimbali. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika ziara ya kushtukiza ya Konga Nyoyo, waandishi mtathmini mnachokiandika, matumizi ya picha ya rais yasitishwa, bodi ya maktaba yaja na mradi wa kujenga uwezo. Ukurasa wa tatu umeandika polisi wachunguza vifo vya utata vya watu wanne Bukoba, atabiri mtoto wake kuwania urais 2050. Ni rais raia wa Afrika Kusini atupwa jela kwa kuishi Zanzibar kinyume cha sheria. Ukurasa wa 4, mgombea Longido akamilisha ushahidi. Lebanon ya feri ni hatari kwa wafanyabiashara. Arusha wakumbusha rais kufuta kodi zisizo na tija. Polisi Hanang yakamata watengeneza gongo. Na ukurasa wa 5 umeandika uzalishaji wa pamba washuka Shinyanga, wapanda mikoko kuzuia bahari, unywaji pombe wachangia unyanyasaji, na watakiwa kuzingatia kanuni za afya kukwepa kipindupindu. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo umeandika Kerry ang'aka kesi kutakiwa Yanga, Busu sasa ataka aaminiwe Jangwani, Samatta TP Mazembe mtihani muhimu leo, Manchester City Arsenal vitani England. Hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika kurasa zake za mwisho na taarifa hizo za kimichezo ambazo zimeandikwa katika gazeti hilo. Na tukitazama gazeti Nipashe Jumapili ya leo, ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli safari za nje marufuku, aagiza shule zote zinazotakiwa kufanywa nje ya nchi zisimamiwe na kumradhi, aagiza shughuli zote zinazotakiwa kufanywa nje ya nchi zisimamiwe na mabalozi wa Tanzania, awataka watendaji kwenda vijijini kusikiliza kero, atangaza kuanzia Januari mwakani wanafunzi wanaoanza shule kusoma bure. Ni taarifa hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 4 ikiwa na habari picha ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akipeana mikono na makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, watendaji wakuu serikalini jana Ikulu Dar es Salaam, mara baada ya kukutana nao na kupanga mikakati ya kuendesha serikali kwa weledi, nidhamu na moyo wa kupenda kazi. Mkutano ukawa pale pale, ni kauli ya Mbowe. Na taarifa hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 4. Uchaguzi Zanzibar, wananchi wapendekeza ZEC ivunjwe kabla ya kurudiwa. Operation mita ni TANESCO sasa yafanya ukaguzi wa mita majumbani usiku. Na hivi ndivyo gazeti hili la Nipashe linavyoonekana katika kurasa zake za mbele asubuhi ya leo. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe, maktaba Tanzania kujengewa uwezo, UVCCM Moshi, serikali irekebishe sheria ya uchaguzi. Leo ni siku ya mtoto njiti, Wazanzibari wapendekeza ZEC ivunjwe. Ukurasa wa 3 umeandika wabunge wateule kuwasili Dodoma Novemba 13, viti maalum watajwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Arsenal, Manchester City, Liverpool hapatoshi leo. Simba yapotezea kombe la shirikisho. Timu hiyo ya Msimbazi sasa imeelekeza nguvu zake kusaka mshambuliaji wa kimataifa na beki Kisiki. Yanga Ngoma anauzwa bilioni 1.3. PSG ya paa Ufaransa. Hivi ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana katika kurasa zake za mwisho kwa asubuhi ya leo. Na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele limeandika waziri mkuu pasua kichwa. Taarifa hii ikiambatana na habari picha ikimwonyesha Kawawa.
Mwaka 1972 hadi 77, Sokoine 1977 hadi 80, Msuya mwaka 1980 hadi 83, Dr. Salim 1984 hadi 85, Warioba 1985 hadi 90, Malecela 1990 hadi 94, Sumaye 1995 hadi 2005, Lowassa 2005 hadi 2008, Pinda 2008 hadi 2015, bado 2015 na kuendelea, na kuna alama ya kuuliza hapa. Dr. Magufuli afyeka safari za vigogo nje, majina ya viti maalum hadharani, ni habari katika ukurasa wa pili. Mtihani mzito kwa Magufuli, TB Joshua amwachia Lowassa ujumbe mzito. Kwa heri Lunyamila, Twiga Stars. Hivi ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana katika ukurasa wake wa mbele kwa asubuhi ya leo. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima, ukurasa wa pili ni majina viti maalum haya hapa. Kuna orodha ndefu hapa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM, Chadema na Chama cha Wananchi CUF. Ukurasa wa tatu, Magufuli afyeka safari. Ukurasa wa nne, waziri mkuu, ni taarifa hii ikitoka katika ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tano umeandika TB Joshua amwachia Lowassa ujumbe mzito, na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima umeandika kwa heri Twiga Stars yaipiga Malawi ikimuaga Lunyamila, kashfa ya rushwa IAAF na Samatta ajivunia mshikamano Mazembe. Hivi ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana katika kurasa zake za mwisho asubuhi ya leo. Na kwa uchambuzi wa gazeti hili la Tanzania Daima, tuende kwenye mapumziko, na tukirejea tena tutakuja kuhitimisha na gazeti Mzalendo, Mwananchi na Zanzibar Leo. Endelea kuwa nasi.
Mama, mama, naomba maziwa.
Eh, mwanangu tena. Haya, kaa pale nikuletee.
Haya mama.
Maziwa ya Azam kwa lishe bora ya familia yako. Bidhaa mpya kutoka Azam Dairy Product Limited. Bidhaa mpya ya Whole Milk iliyochujwa kwa ustadi na mashine za kisasa ni rafiki kwa ukuaji mzuri wa mtoto wako, ujenzi wa mwili na kuimarisha ngozi yako. Lowfat ni mazuri kwenye shinikizo la damu, sukari na uzito mkubwa. Maziwa ya Azam yanapatikana kwa wingi nchini kote katika viwango tofauti. Azam Milk imethibitishwa kwa viwango vya kimataifa na ni salama kwa afya yako.
Tunaendelea na uchambuzi wa magazeti kama nilivyokueleza hapo awali, kabla hatujaenda katika mapumziko. Tuna gazeti Mzalendo, Mwananchi na Zanzibar Leo. Tukilitazama gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli atema cheche, akutana na makatibu wakuu, afuta safari za nje, amtaka kamishna mkuu wa TRA kukaza buti. Wengi da watumia maji yenye kinyesi ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mzalendo. Wabunge viti maalum hadharani, taarifa hii inapatikana ndani katika ukurasa wa tatu ikiwa na habari picha hapa ikimwonyesha Angela Kairuki, Ummy Mwalimu, Zainab Vulu na Amina Mwakilagi. TFDA yatoa elimu ya vipodozi hatarishi, waandaa kuchangisha fedha za watoto njiti, ni taarifa pia ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mzalendo. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili ni picha zikionyesha matukio mbalimbali. Rais Dr. John Magufuli akiwa na mwanamuziki wa bendi ya polisi wakati wa hafla iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam Alhamisi iliyopita.